Bana, punde baada ya taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia sakata linalomuonyesha Haji Sunday Manara Bugatti, afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans, kwenye press ambayo ameitisha leo, ni masaa machache tu yaliyopita, amezungumza na vyombo vya habari, lakini kubwa zaidi amemgusa rais wa shirikisho la soka Tanzania, ndugu Wallace Karia. Kuna mambo mengi sana Haji amezungumza, na yote ni kutokana na lile sakata la mchezo wao Yanga dhidi ya Simba, ambao mchezo ambao uliahirishwa, dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa ichezwe Machi 8. Leo mapema asubuhi zilikuwepo taarifa na mpaka mida ya mchana kuna taarifa ambayo ilikuwepo ikisambaa mitandaoni pamoja na barua ambayo inaeleza kwamba za kikachero ni kwamba tayari barua ya majibu kutoka bodi ya ligi kwamba Yanga wamejibiwa. Ikumbukwe kwamba Yanga wao waliandika barua bodi ya ligi wakiomba TFF kwamba ivunje kamati ya bodi ya ligi kwamba hawana imani nayo. Bodi pamoja na kamati ile ya masaa 72 ambayo inaongozwa na mzee Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini hata sio Almas Kasongo. Barua ya Yanga ilitaka TFF wajaribu kuangalia namna ambavyo waivunje bodi ya ligi, Yanga wakieleza hawana imani na kamati hiyo. Lakini leo Haji Manara baada ya jana Rais Wallace Karia kuzungumza na alinukuliwa baadhi kwenye vyombo vya habari akisema akiwauliza kwamba wale wanaotaka bodi ya ligi ijiuzuru, wao viongozi wao wana yapi ambayo wanayafanya, na je viongozi wao wakiambiwa wajiuzuru wako tayari? Alizungumza hivyo Wallace Karia kwamba kwa wale wanaotaka bodi ya ligi ijiuzuru wamekwisha waambia viongozi wao kwamba wajiuzuru, na wakiambiwa wajiuzuru watakubali. Hilo alizungumza Wallace Karia na mengine mengi sana. Hivyo Haji Manara amezungumza muda mfupi tu uliopita. Mimi nakuacha ujaribu kumfuatilia na umsikilize kile ambacho anazungumza kwenye hii video ambayo ni press ambayo ameitisha muda mfupi uliopita.
Mimi jana nimesikiliza interview na leo nimezifuatilia mitandaoni ya Rais Karia. Sijui kwa nini amefanya vile, sijajua mpaka sasa hivi najiuliza why. Yaani mpaka ameenda kutoa statement kama zile, kwa nini? Anataka kutuambia nini? Lakini nikisikiliza na nikisoma body language, ni kiburi cha madaraka. Madaraka yakisha kulevya, unadhani unaweza kusema jambo lolote lile, unadhani unaweza kutenda chochote kile. Yaani madaraka yakisha kulevya, tukishaona ile wewe ni superior na watu wengine wote hawajui kitu, unaweza kusema chochote. Kusema hiki kinachofanyika ni ujinga na utoto ni dharau, ni ulevi wa madaraka. Kusema mwende mkacheze sinema zenu ni dharau, sio heshima. Hata hizo sinema ni industry kubwa. Mimi nimewashangaa hawa wacheza film. Nilitegemea watoe statement wao kwanza, chama chao, waigizaji. Kwa hiyo sinema ni jambo la hovyo, linaingiza mapato makubwa kwa nchi. Rais wa nchi kacheza film. Wacheza film duniani ni matajiri kuliko wacheza mpira. Unasema mkacheze sinema, maana unadharau industry hawa. Unadharau kazi kubwa waliofanya waigizaji wa Tanzania. Unaona ni jambo la ovyo ovyo hivi. Lakini nani atatoka kumjibu? Watu wanaogopa kufungiwa. Viongozi wa vilabu vyetu ni waoga. Keshatengeneza mazingira, ukimjibu ukisema unafungiwa. Wanaogopa. Lakini walipaswa wao viongozi wa Yanga watoe statement immediately baada ya kauli ile. Lakini nani atakuwa atamvisha paka kilele? Waoga wa kufungiwa. Sasa sisi wengine nothing to lose. Mimi nifungia hata miaka milioni, don't care, nafanya shughuli nyingine na mambo mengine, napata riziki katika njia nyingine.
Hata mkisema huyu bwana mdau afungiwe, atokea. Lakini nasema kwamba hili jambo amekosea na ni dharau kwa mpira. Lugha za kiongozi mkuu wa taasisi lazima ziwe na approach nzuri. Watu siku hizi wanasema machawa au machawa Mama Samia. Wengine sio machawa. Wengine wanamsifu Mama Samia kwa ile namna anavyoongoza nchi kikweli kweli. Angalia body language yake, akizungumza, akiongea, akishawishi. Uongozi ni hikma, ni busara. Uongozi unaojibu watu kama vile unaojibu watu ambao ni takataka, sio sahihi. Na hapa nadhani kuna shida neno urais. Ningeshauri, na nyinyi waandishi naomba mnisupport. Rais atakaye tumia herufi kubwa kwenye R ni mmoja tu wabaki. Nadhani kuna kiburi, watu wanadhani na wao washakuwa marais wenye dola. Hawa marais wengine wote iwe R yake herufi ndogo, ili waone tofauti. Nadhani kama kuna sababu, kuna mmoja nilimsikia rais siku moja wa TFF anasema, unajua marais wa nchi nyingine wanapata mpaka escort, marais wa mashirikisho. Kwa hiyo nataka na hapa pate escort. Ndio tafsiri. Sasa kile kiburi cha R kubwa anaotumia Rais Samia nadhani kinawaingia baadhi ya watu. Waanze sasa kutumia R ndogo, waone tofauti ya head of state, rais wa nchi, na urais wa taasisi hizi. Unawezaje kusema maneno kama haya? Yanga wameandika barua kwenu ya malalamiko. Badala ya kujibu malalamiko kwa maandishi, unaanza kuwatisha, unaambia kwa nini wao hawajiuzuru? Wamefanya nini mpaka wajiuzuru? Wamefanya nini? Lakini nani atasema? Na wajua wote, nani atakayesema? Sema uone shughuli yake. Sasa mimi nazungumza kwa niaba ya Wanayanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mwanachama, tena mjumbe wa mkutano mkuu kikatiba. Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura. Ajenda iwe moja tu, kujadili sakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Hatwendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyie kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala, sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara ya 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote, ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia unaikosea mpira na unaikosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukuambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako za jana. Yes. Hata ni waandishi hapa mta balance, mta edit. Sitaki mu edit. Narudia. Hamna ku edit, nimesema very clear. Maana msije mka edit. Sitaki ku edit, sijamtukana mtu, nimeongea straight. Wala sijamvunjia heshima. Tusione madaraka haya tutakaa nayo milele. Haya ni Sehemu tu ya kupita. Leo tulipoteza superintendent senior kabisa wa polisi kwa ajali ya gari. Kila mahali ukienda kwenye social media watu wanamkumbuka kwa mema aliyoyafanya kwenye jeshi, kwa jamii. Tunapita tu hapa. Naweza nikatoka mimi hapa na mke wangu tukapiga mzinga, Mungu akatuchukua. Kiburi cha umaarufu wetu kisitupe sababu ya kudharau wengine. Yanga wameandika official letter kwenu, badala ya kushughulikia kujibu, mnawatisha. Unakwenda kwenye media unawatisha. Mmeona nyinyi juzi walimposti hapo pongezi za kuchaguliwa kwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Immediately nilisoma zile comment pale, subhanallah. Hiyo ndio tafsiri sura watu wanataka. Yanga hawakutaka ugomvi. Bodi ya ligi asubuhi mwenyekiti wake kasema mechi ipo, hamna mtu kugoma. Sijui wakatumia kigezo gani. Sijui mpaka leo mimi najiuliza, kamati ya saa 72 hukutana baada ya mechi kuchezwa. Walitumia kigezo gani kukutana kabla? Waliandaa ajenda gani? Wamekuja wamesema mechi imeahirishwa baada ya Simba kutishia kugoma. Alafu mnasema Yanga waje kwenye mechi nyingine. Tusimamie kanuni. Gharama ya kuendesha kesi ya CAS isiwe kwa uongozi, wako out of budget. Tutachanga wanachama wote wa Yanga, na mimi nitaanzisha hiyo mchango, isitoke senti 5 kwenye club, kuonyesha hisia zetu. Wanachama na washabiki tuchange, tutalipa. Kutuambia dola 50,000 tutapata 100 million. Milioni 130, 140 tushindi kushangishana.
Na hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara Bugatti, afisa habari na mawasiliano wa zamani wa klabu ya Yanga. Na itakumbukwa Young Africans, Haji Manara wakati anahudumu Yanga aliwahi kupigwa ban, kwa maana ya kwamba alifungiwa kuto kujihusisha kabisa na michezo, lakini baadaye baada ya hukumu yake kuisha amezungumza, na ndivyo ambavyo umesikiliza hiyo video anavyozungumzia. Na ukisoma hata comment ni kama mashabiki wa Yanga tayari wanazungumza kwamba wako tayari hata kushushwa daraja na nini, kwa sababu ya ile barua ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba imetoka bodi ya ligi, wamewajibu Yanga barua yao. Kwa ile barua Yanga ambayo waliandika tayari wamepewa majibu, haijakuwa tu hadharani, lakini bodi ya ligi wamekwisha wajibu Yanga, na kinachoonyesha ni kwamba Yanga hakuna tena pointi tatu ambazo walizidai. Zile pointi tatu ambazo Yanga walizidai kwamba wapewe kutokana na mpinzani wao haja attend ama hajafika kwenye mchezo, bodi ya ligi wametoa majibu na kwamba hakuna tena pointi tatu zaidi ya mchezo utapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo Yanga wameelekezwa kwenye hiyo barua ambayo haijawekwa wazi. Hivyo Haji Manara imepelekea umemsikiliza alichokizungumza. So wewe tuandikie hapo chini comment yako, ni ipi maoni yako, na kama ni shabiki unalichambuaje hilo. Mimi naitwa Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV.